Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Bwana asifiwe. Amen. Fumbo haliwezi kufumbua fumbo, lakini Mungu yeye analeta fumbo lifumbue fumbo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu nikasikia ameota ndoto yake. Mtumishi huyu ameota ndoto yake akiwa anawaambia watu aliota ndoto. Anasema aliona mfereji mkubwa, kisha ghafla akaona mafuriko ndani ya mfereji ule, na mafuriko yale yalikuwa ni makubwa mno. Akawa anakimbia anaenda nyumbani ili aende akaangalie watu wa nyumbani kwake awaambie mafuriko yanakuja. Ghafla akaona mafuriko yale yanaelekea nyumbani kwake, na mafuriko yale alipoingia anaenda huku, anaona yanaenda chumbani, yanajipanga kama fedha. Akazunguka nyuma, anachungulia, anaona tena chumba hiki kinajaa, kile kinajaa, hiki kinajaa, vyumba vyote, nyumba ikajaa fedha. Bwana asifiwe. Hakujua alichoambiwa wala alichokuwa anaambiwa, lakini siku akitaka tafsiri ya ndoto hii aulize na yeye, kwa sababu maana ya ule mfereji, maana ya ghafla mafuriko kutokea. Mafuriko huwa yanaleta vitu vingi, si sawa sawa? Mafuriko hayawezi kusema tu tunaleta kitu kimoja. Na yalipokuwa yanaenda, akawa anakimbia, akakimbilia nyumbani kwake, akakuta yameingia nyumbani, nyumba yake tu yeye. Sasa hakutoa tafsiri ya ndoto, akatoa maelezo. Alitakiwa aseme maana ya ule mfereji, maana ya mafuriko, maana ya haya mafuriko kuingia nyumbani kwake, kupanga zile fedha kwenye vyumba nyumbani kwake. Kisha akawa anashangaa yale mafuriko. Alikuwa anaambiwa nini huyu? Anafikiria ya kwamba leo ka uwezo aliko nako ndiyo yale mafuriko. Hapana. Bwana asifiwe. Anafikiria kama mafanikio aliko nako ndiyo yale mafuriko. Hapana, kwa sababu pale kuna mfereji, kuna mafuriko, kisha yanakuja, inamaanisha yanaleta vitu vingi, kisha ukaona yanaenda nyumbani kwako, yanaingia chumba kwa chumba. Ndoto ilikuwa inamwambia nini? Lakini ilikuwa inamzungumzia juu ya taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto yake ilikuwa inazungumza nini? Ilikuwa inazungumza juu ya taifa hili na rasilimali zake. Simwambii sasa tafsiri inaendelea vipi, naye akijisikia ajiulize tena, nilikuwa naambiwa nini? Na asipoijua tafsiri ya ndoto ile hawezi kufanyikiwa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Asipojua tafsiri ya ile ndoto, maana ya mfereji, mafuriko yanaenda nyumbani kwake, na yeye ndiye akiwa anayaona, akazunguka uani, anaona kule ndani fedha zinajipanga. Yeye anaogopa nini? Mafuriko. Asipojua itakuja kuhama kwa mjukuu wake, ndiye atakayeishi maisha yale ambayo alikuwa anaambiwa yeye, kwa sababu alikuwa anazungumziwa habari ya nchi na rasilimali zake. Hapo nimemwambia tu kama fumbo, ili sasa unajua atanisikia na yeye. Sina mimi nimesema niliona ka clip kake. Amena, amena. Atanisikia ajue kwamba tafsiri ya ndoto huwezi kuyatafsiri katika mafumbo. Sasa mimi nimemwambia alikuwa naambiwa juu ya nchi na rasilimali zake, lakini kwa sababu ilielekea nyumbani kwake, oh, hapa ndipo pana fumbo kubwa sasa kwake yeye na zile rasilimali na hiyo nchi, na huko aliko hatoishia huku, kwa sababu ndoto haikumwambia kama ataishia huku. Akaongeza akasema, siku nyingine nikaota nipo benki naweka fedha asubuhi mpaka jioni, siku inaendelea inaendelea. Hakujua naambiwa nini, kwa sababu ni ndoto inasema na yeye na wewe. Ndoto ni fumbo ndani ya fumbo, kwa sababu maisha ni fumbo, na anapolileta fumbo anajua ipo siku, kuna saa itafika, muda utafika, nitamwamsha mtu mmoja ambaye wewe humpendi wala humtaki, ambaye wewe utajiuliza ni kitu gani hiki, anasema nini huyu? Lakini wale wafungwa wa mfalme Farao wangekuwa kama wewe, naona wangekuwa wote wajinga, na hakuna kizazi cha watu wajinga kama hiki kizazi cha karne ya 21. Wameshaombewa, wameshafunga, wameshakesha, wameshatabiriwa, mambo hayaendi. Suluhisho litatoka wapi? Kama manabii ulishakutana nao, kama wachungaji ulishakutana nao, kama viongozi mbalimbali wa kidini umeshakutana nao, kila wanayekwambia na upako umeshaenda kwake, lakini hakuna majibu.
Na ukimwambia nimeota ndoto, hana naye tafsiri ya ndoto ile, kwa sababu na yeye kama huyu alikuwa anafundisha ndoto, anafundisha semina ya ndoto, lakini hana tafsiri ya ndoto yake. Atakutafsiriaje wewe ndoto? Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipata tafsiri ya ndoto yake, na ndiyo maana aliweza kutafsiri ndoto ya mwanaye. Alipokuwa anaenda kwa mjomba wake Labani, akaota ndoto na akapata tafsiri. Na mwanaye alipoota ndoto, naye akamtafsiria, kwa sababu tayari nguvu ya tafsiri alikuwa ameshaipata katika ndoto yake. Sio kwa kuwa umemwona tu mtumishi Moses anatafsiri ndoto, naona ingia kashauku ndoto, ndoto, najua ndoto. Maisha ya watu hayafanani. Maisha yangu si maisha yako, ndoto yangu si ndoto yako. Na tunaweza kuota labda sisi sote tukaona mfereji, lakini ndani mna nini? Yeye akaona mfereji wenye mafuriko, wewe unaweza ona mfereji mkavu, au ukaona mfereji umejaa mimawe, mijabali, au mfereji una kina kirefu, au umefika sehemu kuna mtaro mkubwa, unakimbizwa, unafika pale unataka kuruka, unaona siwezi kuruka, nikidumbukia hapa nitakufa. Na wote tuliona nini? Mifereji. Na yeye akaona mfereji wenye mafuriko ukageukia nyumbani kwake. Wewe ukaona mfereji unakuja na mafuriko unabeba nyumba zote. Wote tumeona mfereji wenye mafuriko. Je, ndoto hizo zitakuwa na maana sawa? Hii ya kuwafungia watu maisha kwa mafungu. Watumishi, muogope Mungu. Maisha ya wanao hata kama umewazaa wewe hayafanani. Hata kama ukiwahubiria watu milioni 1, maisha yao hayafanani. Kwa sababu kila mmoja alipokuja kumpokea Kristo alikuja kwa shida yake, alikuja kwa nia yake mwenyewe. Na maisha yake anapopigika, anapigika kwa fumbo la maisha yake mwenyewe. Hii ya kuambia ukiona jiwe lipo hivi, hamzungumzie upande wa negativity. Nyinyi ni positivity tu kila siku. Yaani kuwatia moyo hawa, na maisha yamewashinda, mafumbo yamekuwa magumu kwenye maisha yao. Acheni maigizo haya mlionayo. Saa ya mwenye kazi hii atarudi. Mchi mwambafaa leo mseme msemavyo, lakini saa itakuja tu ndiyo itawasuta kwa haya mlionayo. Hawa watu wamechoka, maisha yao ni fumbo, na wanapokuwa na ndoto za maisha yao zinasema, wanataka wasikie zinasema nini. Wafumbulieni mafumbo hayo waweze kuishi. Msiwachanganye kusema ukiona miti yenye matunda na mkiona miti, mkiona wangapi wameona? Yamkini mmoja aliona mti wenye matunda machungwa, mwingine akaona mti wenye maua au mti wenye malimao. Malimao na machungwa ni miti miwili tofauti. Au yule anaweza akaona mti wenye malimao una malimao matatu tu, mwingine akaona mti wenye malimao una malimao yamejaa, au tawi moja tu lina machungwa mengi, matawi mengine hayana machungwa. Ameambiwa nini kwenye maisha? Hapa tu ndipo ndoto zinaleta shida katika maisha. Na hawa wanaopenda viti vya mbele hawawezi kutafsiri maisha ya mtu kwa sababu wanajua hawana uwezo huu. Kama huyu alikuwa anafundisha habari za ndoto, lakini tafsiri ya ndoto yake hana. Ameota mfereji, mafuriko yanaelekea nyumbani kwake, kisha yanapanga fedha. Akazunguka uani, anaona yanaingia, anapanga vyumba, chumba kwa chumba, fedha nyingi. Maana yake nini? Yeye anaambiwa nchi, anafikiria kwa uwezo kadogo aliko nao. Anaambiwa rasilimali, hajui sasa nini tafsiri ya hili. Ilitakiwa arudi tena muulize Mungu, huu mfereji, haya mafuriko kuelekea nyumbani kwangu, je, ni uwezo wangu mwenyewe? Sasa kama nyumba yako yote itajaa fedha, utalala wapi? Utaishi wapi? Tujiulize sasa. Kama wewe kila chumba kinajaa fedha, inamaanisha na kitandani na kwenye masufuria na kila kona, kila eneo na vyovyote vile, wewe utaishi wapi? Hili ni fumbo ambalo alitakiwa arudi kumuuliza Mungu, nini ulichokuwa ndani yako? Alikuwa anaambiwa juu ya nchi na rasilimali, lakini simwambie sasa, asipomtafuta Mungu, mjukuu wake ndiye atakuja kuishi yale maisha, sio yeye. Ili ajue ya kwamba mimi sibahatishi katika haya, wala simbembelezi mtu kwa sababu yupo sehemu fulani ama na jina fulani. Nasimama upande wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasimama eneo la Bwana nikiwa nasema ya Bwana, nikiwa nayatangaza. Ndoto ni fumbo ndani ya fumbo ya maisha. Mtu asikudanganye, asifananishe ndoto yako na ndoto yako. Hapana, ndoto yako ni ndoto yako. Fumbo likikujia limekujia wewe. Hawa watu Wa Farao wawili wameota, na wote walikuwa ni watumishi wa mtu mmoja, na wote wameota. Wangeanza kumwangalia Yusufu wa gerezani, mtu mdogo, mfungwa wa Potifa, wasingepata tafsiri ya maisha yao. Yule asingelirudi kazini, na huyu mwingine hata kama hakuishi, lakini alipata tafsiri ya sawasawa na kile alichokitenda. Amen. Iwe nzuri iwe mbaya, lazima itafsiri. Kama ni ubaya unakupiga, utafanyaje? Wao tu ni kukutangazia tu mazuri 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 mazuri. Hapana, ndoto haziseme tu uzuri. Huyu ameota na nyungo tatu juu ya kichwa chake. Amen, amen, amen. Na nyungo zile zilikuwa na vitu, hayawani wakaja wakatua wakala vitu vyote kwenye kichwa chake. Yusufu hakusita kumwambia, na wewe ndani ya siku 3 utatolewa, lakini kichwa chako kitanyongwa na Farao. Sinaye aliota ndoto yake. Msiogope, Yesu yu hai. Amen. Hata kama ukiota vibaya, Yesu yu hai. Yeye tu ndiye mwanzo wa kila kitu na mwisho. Akakwambia, usimwambie mtu ndoto yako. Sasa si ni yako yako usiposema, ni fumbo ndani ya fumbo ya maisha. Na wanaogopa kwa sababu hawana tafsiri ya ndoto ya maisha ya watu. Wana tafsiri ya fedha, wana tafsiri ya sadaka, wana tafsiri ya uwezo walio nao, hawana tafsiri ya maisha ya wana. Amen, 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 amen. Mimi nimeshawaonesheni vitabu vya ndoto. Hivi haviwezi na havitaweza kuleta suluhu ya tafsiri ya maisha ya watu. Nimewaonesheni vitabu hivi. Hivi ni vitabu vya tafsiri ya ndoto. Ndoto 769 na tafsiri zenye majibu. Ukisoma humu ni kizungumkuti. Hapa kuna ndoto fasiri za ndoto 707, maombi yenye mpenyo, miujiza, ishara, maajabu. Lakini leo ni nini? Mjini leo ni nini? Hapa kuna miujiza, ishara, maajabu. Hawakujua hili, walivumisha. Leo kuna imani, upendo na nini? Na miujiza. Kumbe hawa nao walikuwa wamesha kuwa na miujiza, ishara na maajabu. Hivi haviwezi kuwa na tafsiri ya ndoto. Simpingi mwandishi, lakini humu nikisoma sione tafsiri ya ndoto ya mtu humu. Humu mna mafungu yaliyofungwa katika vifurushi vya tafsiri. Sio kwamba ni tafsiri ya ndoto, kwa sababu ndoto haiwezi kusema neno moja. Ni kama ndoto ya huyu mtumishi iliona mfereji, una mfereji kwanza, pili kaona mafuriko, tatu yanatembea mafuriko, nne yanaenda nyumbani kwake, tano yanajaza nyumba fedha kila kona, kila chumba, sita akiwa uani anachungulia anayaona. Mambo sita haya kila moja yana maana yake. Sasa huyu aliyeandika tafsiri na shuhuda za maajabu, neno moja haliwezi kutafsiri ndoto. Ndiyo maana hata Yusufu alipokuwa na tafsiri ndoto ya Farao, yeye aliangalia mazingira ya ndoto, akaona ndoto hizi ng'ombe saba na ng'ombe saba, ng'ombe masuke saba, masuke saba. Katika mazingira ya tafsiri ya ndoto, hivi vyote vimenona na hivi vyote vimenyauka. Hawa ng'ombe saba waliokonda afya zao zimefanya nini? Zimenyauka. Haya masuke saba yaliyokauka yamenyauka, afya ya masuke yao yamefanya nini? Yamekonda. Kisha akamwambia Farao, vitu ulivyoviota ni kitu kimoja. Farao akaona haiwezekani, nimeota ng'ombe saba walionona na saba walio na saba hao waliokonda wakameza hawa saba walionona. Kisha nikayaona masuke, masuke na ng'ombe yanafananaje Yusufu? Akamwambia ndiyo mfalme, haya masuke saba walioyaona yalionona na wale ng'ombe saba walionona ni miaka saba ya neema, na hawa ng'ombe saba waliokonda na haya masuke saba yaliyonyauka ni miaka saba ya njaa. Inamaanisha kutakuwa na miaka saba ya neema ya chakula, ya watu watakula, watashiba, watasaza, na miaka saba ya ukame, mambo yatakuwa yameharibika kwa njaa. Mfalme kaona kisha akamwambia, tafuta mtu mmoja mwenye akili katika ufalme wako asimamie mambo haya kwa miaka saba. Mfalme akasema, hakuna mtu mwenye akili kama wewe, nikitoka mimi ni wewe vice king. Bwana asifiwe. Sasa haya yaliyoandikwa hapa na tuvitabu tote tunatuandikwa tafsiri ya ndoto, haya hayawezi kutafsiri ndoto, kwa sababu ndoto ni mafumbo yanajieleza. Kuna mtu anaota ndoto kama gazeti, nikatoka hapa nikaenda hapa, nikamwona huyu, nikapishana na huyu, nikaingia hapa, nikajikuta nipo shambani, ni ghafla nikatoka shambani nikaona nipo mjini ninatembea, nikakutana na mama mdogo nikamwacha, nikakutana sijue na shangazi, watoto wawili wa shangazi yangu wakawa wananiuliza unaenda wapi, wakaniongoza njia sijue tunakokwenda. Ghafla tukajikuta kwenye mji mwingine. Yaani nakuelezea ndoto mpaka wewe mwenyewe unalala kwanza, unaamka ndoto inaeleza tu. Utu tu maneno tu. Ukiona mti una matunda Ujue kama una baraka nyingi. Acha kuwadanganya wana wa Mungu. Kama si sehemu yako, simama sehemu yako. Kile ulicho nacho ni kwa ajili ya ujenzi tu wa mwili wa Kristo. Lakini kwa sababu mauongo ndiyo yanatawala na wote wameshakuwa hivyo tu, waongo waongo, wazinzi, washerati, hawamwogopi Mungu tena, wakiona kitu ni cut and paste. Hapana, kazi ya Mungu haiendi. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Kazi ya Mungu hayaendi hivyo. Ndoto ni maisha yako na tafsiri ya fumbo lile ni ya kwako. Vitabu hivi vya tafsiri ya ndoto haviwezi kuitafsiri ndoto, kwa sababu ndoto unayoiota haiandikwi, iko ndani yako. Mtu hawezi kukutafsiria ndoto katika fumbo, lazima afumbue lile fumbo ulijue ni nini ulichokiota. Nasema haya kwa sababu naona waongo wengi katika mitandao ya kijamii, na wanajifanya wanafungia fungia watu mizigo ambayo hawawezi kuyabeba. Nimemgusia huyu mmoja, atasikia ndoto yake ajue na yeye hajui tafsiri. Alitakiwa ajue tafsiri mapema. Hivi ameikumbuka, inamaanisha inadai. Hivi amekumbuka ile ndoto kuieleza hadharani, hivi inadai ianze kuishi. Sasa atafute tafsiri, imwambie tafsiri ilikuwa inakwambia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kisha ufanye hivi ili uweze na iacha dash dash dash. Bwana asifiwe. Akipinga hanipingi mimi, bali anampinga Roho anipae nguvu tafsiri ndoto. Ni rahisi, si wapingi waandishi, na mimi mwenyewe napenda kuandika kama nikitaka kuandika, lakini siwezi kuandika vitabu kama hivi. Bwana asifiwe. Siwezi kuandika nini? Siwezi kuandika fasiri za ndoto, kwa sababu unachokiota hakiandikwi hivi. Ndoto ulionayo haiandikwi hivi. Ndoto hazifanani na haziwezi kufanana. Hata kama sote tukaota tumekimbizwa na ng'ombe, uliishia wapi katika safari yako ya kukimbizwa? Mimi niliishia wapi? Yule aliishia wapi? Na mwingine kaishia wapi? Hapo ndipo tafsiri yenyewe itakuja sahihi. Mbio zako ziliishia wapi? Za kwangu ziliishia wapi? Za mtumishi Martha ziliishia wapi? Hapo ndipo kila mmoja anatafsiriwa kulingana na safari ya kukimbizwa kwake. Sasa sote tuseme tu, ukiona unakimbizwa na ng'ombe ujue ni maroho yanakukimbiza. Wewe. Mwingine anakimbia, anaingia hadi zizi la ng'ombe, anakuta ng'ombe wengi, inamaanisha amekuta maroho mengi. Kwa mantiki ya tafsiri za hawa watu. Hawa watu sijui nani aliwaroga. Wengi walianza kwa roho, lakini wanahitimisha katika, kwa sababu leo wanaoyafanya si ya roho tena. Nasikitika kwa watumishi wa namna hii ambao hawataki, wanawafungia watu mizigo ambao hawawezi kuichukua. Kama hauna, kama mimi siwezi kuwaambia maji au mafuta yatakumalizia matatizo yako. Sijapewa mimi vitu hivi. Na alivyoniambia mimi sina watumishi wa aina hiyo, wakataa na wakataa. Sijawahi kumtuma mtu awakanyagishe watu mafuta dunia nzima, Afrika na popote pale. Mkataa na mkataa. Si kwamba nachukia yule mtu, nakataa uongo anaosemea Mungu muumba wa mbingu. Nakataa kinywa chake kwa sababu hana Mungu. Angekuwa na Mungu angejua nini Mungu ana. Vitabu hivi kila siku nitakuwa nikisimama navyo ikifika Alhamisi, haviwezi kutafsiri ndoto. Hivi si vinaonekana hivi hapa, wasiseme hivi haviwezi kutafsiri ndoto hivi. Na mkini umeisha visoma na wewe, lakini bado ni lazima upate tafsiri ya ndoto yako, uanze kupambana nayo. Mtumishi Martha alikuwa na dari yake imejaa ndoto. Aliyemshauri ya kwamba ukiziota ziandike, na hisi anamfurahia. Na wakati alikuwa akitafsiriwa moja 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 moja, ndio maana leo mnamuona amesimama na furaha yake, amesimama na amani yake, na vita Bwana amevipiga Tanganyika jeki kule kule. Kila anayetaka kuinuka anainuka naye, kila anayetaka kuinuka anainuka naye, iwe nani, iwe ndugu, iwe nani, iwe nani, wote Bwana anawainukia, kwa sababu tafsiri sahihi anayo. Na hivi vitabu si vya kwangu, ni vya kwake, nimemkuta navyo. Na si hivi tu, vipo vingi. Kuna 100 sijui na tisa, kuna 600 na ngapi, tafsiri za ndoto zote alisoma, lakini hazikuleta jawabu. Na vingine kwenye internet na nini, mambo mengi havikuleta, havikuweza kumfanya aishi kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu. Huyo hapo mkimwona na Sunday school ni kwa sababu ndoto zimetafsiriwa. Ukimwona amevaa vizuri, anaitwa mama, ni kwa sababu alikutana na usahihi wa tafsiri za ndoto zikamtuliza kwanza, ajielewe yeye ni. Bwana asifiwe. Amen, amen. Wengine tu wakimuona, huyu mwanamke bwana, huyu mwanamke huyu, sio huyu mwanamke, Na wengine wanajigonga, nataka nikuoe. Ni ndoto yake, haikumwambia umuoe. Utu tutumishi tumishi utu matatizo. Akishavaa tu kasuti basi, akienda tu suti bega pale, akashona visuti vitatu basi, naye aishakuwa mtu. Hata hiyo t-shirt yako bwana Ombeni inaweza ikahubiri injili na mambo makubwa hivi, sio visuti bega tu. Mungu ndiye anajua watumishi. Mtu asikudanganye kwa ndoto yako, asikuzuie maisha yako ni ya kwako. Umeshaomba sana. Na wengine wapo madhabahuni wanaota kila siku ndoto za ajabu ajabu. Unaambiwa nini? Huyu ninayemzungumzia ni mtumishi mnayemfahamu, ni mwenye jina mjini, mwenye ndoto hiyo aliota, anaona mafuriko katika mfereji mkubwa, lakini hana tafsiri ya ndoto hiyo, ila alikuwa anafundisha nini? Semina ya ndoto. Sasa kama hujui hata tafsiri ya ndoto yako, utafundishaje semina ya ndoto? Tuache kuwadanganya wa Mungu, tumuogope Mungu. Mimi nitawaonya tu, najua hamtupenda, lakini lazima niwaonye, lazima niwaambie kweli, lazima muwe mnajua ya kwamba kuna kinywa ambacho Mungu amekileta kwa ajili ya kukataa uongo. Bwana asifiwe. Karibu kwa tafsiri ya ndoto yako. Jisikie kuwa huru, ndoto ni ya kwako, nami ni mtafsiri kwa karama Bwana aliyoniwezesha, sio madhabahu ya kindoto, hapana, karama tu. Wengine wasianze kusema madhabahu ya ndoto. Hakuna madhabahu ya ndoto, ni tafsiri ya ndoto kwa karama Bwana aliyoniwezesha. Karibu tusikie.
Shalom, shalom. Kwa Songea kulikuwa kuna vifaranga uwanjani, nikawa navifukuzia nje. Hata nilipokuwa navifukuzia nje nilikuwa namtafuta mama yao, lakini nikaingia chumbani kwa mama. Baada ya kuingia chumbani kwa mama, nikawa nimechungulia hivi uvunguni wa kitanda, nikamuona mtu. Sasa nikawa najiuliza, ina maana hivi vifaranga ndo mama yao huyu? Yule mtu baada ya kuniona mimi nimemchungulia akawa amefumbua macho, na aliponyanyuka pale alinyanyuka kwa hasira sana. Alipokuwa amenyanyuka kwa hasira akawa ameshika na jembe mkononi ambayo alikuwa anataka kunipiga nalo. Kwa hiyo tukawa tunapigana. Baadaye mama akaingilia kati, huwezi ukamzuru na hiki kitu. Nikashtuka.
Hapa ndipo maandiko yanasema na penye hekima. Penye nini? Penye hekima. Kwa sababu alikuwa tu anaviona vifaranga, na katika vifaranga vile yeye akawa anavifukuza, lakini akawa anatafuta yule mama vifaranga mwenyewe, yule kuku mwenyewe, hajamuona. Akaingia nyumbani kwao Songea, akaingia chumbani kwa mama, akachungulia uvunguni. Bwana asifiwe. Akamwona mtu uvunguni. Yule mtu alivyoona kama ameonekana uvunguni, akafumbua macho, akatoka, anaanza kupigana. Kwa hii watumishi nao mtamwambia huyu tafsiri gani? Bwana asifiwe. Lakini tafsiri inasema hivi, miongoni mwa ndugu zako, miongoni mwa ndugu zako anayeweza kuwasimamia, anayeweza kuwasimamia. Unao ndugu wangapi?
Ndugu kwa upande wa mama wapo wengi.
Ndugu zako ambao umezaliwa Wawili.
Ndugu zangu wawili.
Inasema kwa upande wa ndugu zako unaweza kupambana na madhara na ukakabiliana nayo, kwa sababu yanatokana na upande wa umamani. Sijui naeleweka. Yanatokana na upande wa umamani ambao hata ukimuuliza mama hawezi kukwambia. Ndio maana aliingilia kati akasema hawezi kumzuru na hili, na anajisikia vizuri kuona hata ulihama kutoka eneo lile kwenda eneo jingine. Lakini hili ni tatizo lipo umamani na linajulikana lipo, lakini limejificha. Sasa wewe kwa sababu uliliona uvunguni, yani uliona ni kama Mungu amekupeleka sehemu ya tukio akakwambia, unaona hili tatizo hapa, hii ni asili ya umamani. Bwana asifiwe. Hii ni asili ya nini? Ya umamani, ndiyo ina matatizo na si vile vifaranga, kwa sababu vifaranga ni nyinyi, yaani si nyinyi tu, bali watoto wote wa kizazi kile. Sijui unanielewa? Lazima lile tatizo lile la umamani linawafata, linawapiga, linawaelekea. Yote ikaisha kwa sababu mama ndiye aliingilia kati kusema hawezi kumzuru. Mama ndiye anajua kwamba huku nyumbani kwetu kuna matatizo. Wewe songa mbele, achana na matatizo yale. Njia uliyoichagua itakusaidia ya kumtafuta Mungu, kwa sababu hujamtafuta mtu, umemtafuta Mungu. Kama ni tatizo la umamani, anayeweza kulizuia si mwanadamu, si Moses, si yeyote yule, si mzee wa upako yeyote, bali ni Mungu ndiye anaweza kaambia tatizo lile nyamaza, na likanyamaza. Ubarikiwe sana. Karibu na ndoto yako.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa jina naitwa Sara, niko Mdeni. Ndoto ya kwanza niliota nimekaa sehemu kama kuna shimo, ila ishara kama sehemu zile ambapo huwaga tunaogelea kuogelea bichi, kuna kama mapango unaingia unateleza hivi. Nitakiwa ukae uteleze uingie chini.
Kuna mtu yuko nyuma yangu ananiambiaje, twende sasa nikakuonyeshe yani majini ambayo unayaona live, sio huku tu duniani, kayaone majini ambayo utayaona wewe kwa macho. Ndo nikakaa pale kateleza paka chini, kaingia, tukaa tunapishana, tumepishana na kaka mmoja, yeye alikuwa mkaka yuko nyuma. Kaambia huyo nini jini makata, twende nikakuonyeshe. Yaani majini unasikia kwanza, majini ambayo yanaingia watu ni majini yale yenye roho mbaya, majini matajiri, majini yanasomesha watoto, majini yanalima, yanafuga. Twende ukayaone kwa macho yako. Wewe unayasikiaga tu, ila twende ukayaone kwa macho yako. Ndio tunaenda hivi, tukakuta wamama wamepanga panga kama biashara. Baadaye sasa akawa tena dada Genoveva akawa anaongea na wale wafanyabiashara, ndio nikainuka.
Amen, amen. Maisha yanaweza yakakupeleka puta ukajikuta uko katika fungu lisilokuwa lako. Ndiyo ndoto kwanza inasema. Yaani maisha unayoyapitia yamekufikisha sehemu ambayo ukubaliane na fungu ambalo si lako. Ndoto ndiyo inasema hivyo. Maisha anayoyapitia yamemsukuma afikie kuingia katika mafungu ambayo si yake yeye. Na katika mtazamo wako wewe, ndiyo ndoto inakwambia hakuna mambo marahisi duniani unayoyaona. Watu wakikwambia wamefanyikisha vitu, ujue nyuma ya vile vitu kuna kitu. Ndoto inasema hivyo. Yaani ukiona watu wamefanyikisha vitu, ujue nyuma ya kufanyikiwa kule kuna kitu, aidha cha kiungu au cha kishetani. Na ukitaka kufanyikiwa zaidi, ni lazima utafute vitu vya kukufanya nini? Kukufanyikisha. Akatoa tu mfano. Akatoa nini? Mfano wa mtu unayemfahamu. Yamkini unaona amefanyikiwa, kisha anakuuliza, je, mafanikio yake wayajua? Au usitamani, yani inamwambia usitamani kuona watu na biashara zao na mambo yao, ukajua ya kwamba hayo tu ndiyo wanaishi nayo mjini. Nyuma ya kitu kuna kitu. Tulikuwa tunaombea mtu mmoja hapa, nafsi iliyokuwa ndani yake inasema, wewe bwana, sisi ni watumishi, lakini sehemu moja tunapuliza, sehemu nyingine mambo ya Mungu. Wewe unafikiria kama upulize pulize, hao watu watakusikia? Hawatakusikia. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunamwombea mtu. Na wewe usitake kujiingiza katika shimo. Ndoto imekuonya usitake kujiingiza katika shimo kwa kuona kama una ugumu unaopitia, kwa kutaka kuiga maisha ya watu wengine, kwa sababu yatakupeleka kule kule ulipopaona, katika shimo lile lile uliloliona. Lakini ni chaguo la mtu mwenyewe kudumbukia shimoni au kukimbia shimo. Wewe unachagua lipi? Maisha ya mtu yasikuvutie kwa sababu anakwambia hujue jinsi alivyoyatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako hapa. Hiyo ndoto ni kama vile fundisho kwa wengi. Wanaona tu kitu kipo juu, mtu yupo vizuri, mtu ana magari, mtu ana majumba, amefanyikiwa, alikuwa tu na kaduka. Kaduka tu. Anza na wewe kaduka ufanyikiwe. Kwani watu hawapo hapa Dar es Salaam? Watu hawapo nchi hii? Au uwe na Mungu au uwe na shetani. Ndio mambo mawili dunia. Na wewe usitamani maisha ya mtu kwa sababu una njia yako.
Ndoto ya pili nilikuwa nimekaa kama ndani chumbani, nikaa nimetoka, niko chumba, si nyumba yangu ina vyumba viwili, nikaa kwenye chumba kingine. Nikaingia ndani nikamkuta mwanangu yule ana deki, yani ana deki, kuna magodoro mawili yamechoka choka, yameloa. Nikaa namsimama, kwa nini wewe umemwaga maji hapo? Haniambii. Kwa nini umemwaga maji, umelowesha magodoro? Haniambii. Kuna mwingine akaniambia mvua imenyesha. Nilipochungulia nje nikaona kweli mvua imenyesha. Nikamwambia sasa Glory, si ungeniambia tu mama mvua ilinyesha ndio maana na deki. Ndio nikawa natoa nje magodoro ili yakauke, ila yamechoka choka. Ndoto ikaishia.
Nasema kisasi, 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 kisasi. Ndoto ikaisha. Hamna tafsiri nyingine. Inasema tu kisasi, kisasi, kisasi. Lakini kitasimama kwa watoto. Basi uwe makini na watoto wako, hususan yule, sababu ni msaada wako katika kuzuia vita. Juzi tulipokuwa tunakuombea, ulitaka kumkandika mteke mkubwa sana, si sawa jamani? Ulitaka kumkandika mtoto liteke, unajua hivyo. Sasa ile liteke lingemshika. Njoo kwanza, njoo, njoo, njoo. Hilo liteke ulilokuwa nalipiga, Lingempata huyu, nyinyi mliokuwa mnamwangalia mama mkwe, ingekuwaje? Ulijua kama ulitaka kumuua huyu na libonge la teke? Unajua hivyo? Aha. Kwa sababu ishasema kisasi, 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 tutakuwa natumia huyu huyu katika visasi vilivyopo. Nendeni sasa. Twende karibu.
Shalom, shalom. Na ndoto mbili. Niliota nimepanda kosta, niko na dereva wawili. Wakati anaendesha akawa amekunja kama kona. Alipokunja ile kona kama vile mimi nishuke. Ghafla nilivyoshuka, ghafla akatokea mtumishi mmoja nilikotoka, akarusha kofi hivi. Nikawahi kurudi nyuma. Nilivyorudi nyuma akanifokea, aliyekwambia nani uende darasani? Nikamwambia niende darasani. Aliyekwambia nani uende darasani? Kumjibu tena. Kanyamaza. Nikajikuta nimeingia ndani, nikaonyeshwa mtihani wa mtoto wangu. Upande mmoja amefeli, upande wa pili amefaulu. Nikamwambia mbona umeniletea hivi? Akaniambia mama, huku ndo nilikokuwa nimefeli, upande huu ndo matokeo sasa hivi nimefaulu.
Okay. Ulikuwa umepanda kosta ina madereva wawili. Yaani mpaka sasa Wewe na dereva tu.
Mimi na dereva tu wawili.
Wewe na dereva tu. Kosta inasonga mbele, inakunja kona. Kisha ilitakiwa kwenye kona ile ushuke.
Nilishuka, niliposhuka Nikakutana,
Ukashuka kwenye kona. Ukakutana na mtumishi face to face.
Na yeye akashuka kwenye gari.
Na anashuka kwenye gari lingine.
Gari lingine lilikuwa la kwake.
Hiyo ilikuwa ya kwake. Akakuuliza nani kakwambia uende darasani?
Akataka kurusha kofi hivi, yani nilikosa kidogo.
Kwanza unapoona unasafiri inamaanisha safari yako ilikuwa bado ndio inaanza, kwa sababu ilikuwa tu wewe na dereva. Kosta nzima ni wewe na dereva. Ndoto inasema safari yako ndiyo imeanza kwanza, lakini katika safari ile ni maumivu kwa mtu ulikotoka kwake, kwa sababu anajua kwamba wewe unayo maneno juu yake. Yaani wewe unashuka kwenye kona. Kona ni sehemu ya maneno. Yaani ukiona huko kwenye gari unashuka tu kwenye kona, inamaanisha inakwambia hapa ni sehemu ya nini? Ya maneno. Ndoto inakuonya hivi, achana na maneno na yule mtumishi, kwa sababu usiangalie ulikotoka, angalie unakokwenda, wala usizungumzie maneno yake, kama ana mapungufu yake, kama ana ubaya wake, kama ana tabia yake, achana nayo, kwa kuwa hajiamini kwa wewe kutoka kwake, kwa mapungufu unaoyafahamu. Na mwanao safari yake ya kuweza kupata ufahamu wa elimu ni sasa, si jana kama kule ulikokuwa. Ndivyo ndoto inasema. Tafsiri yake inakwambia achana, yaani uliposhuka kwenye kona, achana na maneno. Habari za yule achana nazo, kwa sababu ndio kwanza umeanza safari. Yaani kama umepanda gari jingine umeanza safari. Na ili uepuke msuguano naye, kwa sababu alirusha kibao ukakwepa, yeye bado alikuwa anataka uendelee kuwa chini ya imani, lakini hutabaki kuwa mtumwa. Ndivyo ndoto inasema. Sasa ile tu kukwepa kibao ni kukataa utumwa, hutaendelea kuwa mtumwa, na safari ndiyo imeanza kwanza, ila acha nini? Kumbe Mungu yeye huwa anamuonya mtu, yaani acha maneno, achana naye, mapungufu yake, ubaya wake, tabia zake, vyovyote ulivyoviona viache, ijapokuwa yeye bado hajaachana na wewe, kwa sababu si anataka kukupiga ukarudi nyuma, bado anajua kwamba una mengi juu yake. Na mwanao ndio sasa hivi hivi, yaani ndoto inakwambia ndio sasa hivi ufahamu umemuingia, si jana. Ndoto ya mwisho. Tafsiri mbaya, achana na maneno, kwa kuwa ndio unaanza safari mpya, na maneno yanaweza kuwa yanarudi kukutana na yule yule, mkaanza uhasama mpya mbaya kupindukia. Na baadaye utakuja kuona au umeota anakupiga hata risasi, anakuchoma hata visu, anafanya nini, uhasama unaendelea. Tuendelee na ndoto ya pili.
Ndoto ya pili, ndoto niko shambani. Lile shamba lilikuwa lina baadhi ya mashina ya migomba imeshastawi. Nikaanza kuchimba mashimo ya kupanda mahindi. Lakini yale mahindi nilikuwa na mahindi mawili. Nikawa nimepewa na mama mmoja anaitwa Manara. Nikamwambia naomba mahindi mawili nipande shamba langu. Akanipa, nikaanza nikachimba mashimo, baadaye nikapanda. Baadaye kuna mtu akaniambia unataka kunywa juisi gani? Sasa nikataka kumtajia nikashtuka.
Kwanza maisha ya kuwategemea watu, tafuta jambo lolote, kaa chini utafute njia yoyote ama kitu chochote cha kufanya, kwa sababu uliomba mahindi mawili tu upande kwenye shamba lako. Yaani una njia ya kwanza kuachana kwanza kuwa tegemezi. Njia ya pili ni kutafuta kitu ambacho ndoto ndiyo inasema, kitu ambacho utakachokifanya na uwe na msukumo mkubwa wa kufanya, kwa sababu mkulima ni lazima aweke nia, lazima aweke nini? Nia. Kwa sababu uliona ni shamba la migomba ambayo migomba imestawi. Anakwambia ujinga unaweza ukakufanya uwe maskini japo una juhudi za kufanya. Yaani wewe una juhudi za kufanya, lakini kwa akili ya ujinga huwezi kufanya. Basi tafuta kitu ambacho kitayasukuma maisha yako, kile utakachokitilia nia. Kama vile mkulima huwa na nia, nataka kulima, nataka kupanda, nataka mimea yangu hivi, kupalilia na hadi afikie mavuno. Ni nia. Ndani yako mna nia gani ya kuendesha maisha? Tuambie sasa.
Biashara.
Biashara. Hapo kuna mambo mawili. Sasa kuna mahindi tu mawili, ni mbegu mbili au miti shina mbili za
Mahindi ambayo tayari yamekomaa yakakauka ukayamenya.
ambayo haijapokuchukuliwa. Ukawa tu na mahindi mawili.
Kwa hiyo nilikuwa namenya yale magunzi ndio napanda.
Kwa hiyo inatakiwa ufikirie zaidi nini cha kufanya, kwa sababu hujawahi kufanya. Ndoto inaonyesha hujawahi kufanya, ulikuwa unaangalia tu vilivyostawi. Ndizi zimestawi, ukate. Mgomba umestawi, uvune. Sasa muda huu hakuna tena cha kuvuna ndizi, ni wewe kupanda mahindi, ni wewe mwenyewe usike, ukimbize hali ngumu ulio, pasipo kurudi tena kuangalia vilivyostawi. Yaani unaweza mwenyewe kuyabeba maisha na kuyamudu ya wewe na mwanao. Ndivyo nasema. Hivi vilivyostawi ni vipi hivyo? Ulivyokuwa ukiviangalia tu unaona maisha yanaendelea yanaendelea, kwa sababu umeishi ndani ya shamba.
Kwa vilikuwa vimeiva mapala. Yaani ni migomba ambayo ilikuwa inachipua ndio kabla haijafika level ya kuanza kutoa.
Ya kutoa ndizi. Hujasema ndoto vizuri. Kama ni migomba ambayo bado inachipua, yaani ulikuwa unaishi maeneo ambayo haujui nini kesho kitatokea. Na kama ndoto hii ingekufikia mapema, ulikuwa utoke eneo lile mapema kabla majanga hayajaja, uanze kutafuta jinsi gani ya kuendesha maisha yako. Kumbe ndoto ulikuwa hujaiweka vizuri. Yaani ulikuwa unaishi sehemu ambapo hujui nini kesho kitatokea. Ni migomba tu imepandwa, lakini haijatoa watoto, haijatoa ndizi.
Watoto.
Yaani hayo ni maisha ambayo umeishi, hujue kesho nini kitatokea. Kama ndoto hii ingekupata mapema na tafsiri yake, ulitakiwa utoke eneo lile mapema, uanze kutengeneza mifumo ya namna gani utaishi ya maisha yako mwenyewe, mifumo ya maisha. Wakati huu umeanza safari, acha kwanza maneno, jifikirie wewe. Okay.
Niliota yani naona bahari imefumuka, kama wanaita sijui ni El Nino, imefumuka, maji yanafuata nyumba za watu, yanafukia milima, yanafukia nyumba za watu kwa kasi ya ajabu, ila mwenye nguvu tu ndiye anaweza akakimbia yale maji yasimkute. Yakawa yanafikia watu wanakufa, yani yanafika mpaka usawa wa milima, kama mafuriko sijui niseme. Sasa mimi nikawa sitembei chini, nakuwa kama napaa, nashangaa watu jinsi yanavyowafunika. Nasema kwamba ina maana hawawezi kuyakimbia hayo maji, yakafunika mji. Naona kama nikaona yamefunika, nikawa najiuliza yamefunika mpaka kule kijiji cha shangazi kule, yamefunika nyumba zote, watu wamekufa kabisa. Sasa nikajikuta niko kwenye mlima, huo mlima nawapima watu chini, kuna mto. Ina maana yale maji yanavyokuja, mwenye nguvu tu ndio anaweza kuvuka kwenye huo mto. Sasa chini ya ule mto maji yake sio masafi, chini ya mto kuna panga, hilo panga sio la kawaida, refu kabisa. Ina maana mtu hawezi kuvuka, ukivuka lazima likate miguu. Mimi nikawa nawashangaa wanaovuka, ila hamna anayevuka. Maji yanazidi tu kufunika mlima, lakini mimi hayanifikii. Baadaye ilivyotulia bahari, nyumba nyingi zikawa zimepotea, watu wengi wamepotea. Nikaona mji umekuwa yani hadi manyasi kama yamelala, kila kitu kipo sawa. Nikawa nimemwona mtumishi Martha, nikashtuka.
Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Anakuambia hivi, usifikirie wewe tu Miriam kwamba ndiye matatizo huwa ulio, yani usifikirie, ninasema hivi, usifikirie kama Wewe tu ndiye una matatizo. Na haya, ingawa kuna mengine nitatumia hekima kwa sababu niliona ni kama kwa shangaza. Haya ya kwanza leo, na inatakiwa uwe juu kama hivi unavyojiona, kwa kuangalia matatizo chini, jinsi haya yote yatapita na hao wote watapita, kwa sababu hukujua ni nani. Ilipokuja kuishia akakwambia, nakwambia hata huyu mtumishi Martha naye hayo unayoyaona yanakuja ili aweze kusimama kustawisha anachokifanya. Nimepita tu kwa sababu hapa kuna mambo mengi yanatakiwa yazungumzwe. Yaani usifikirie kwamba haya ni matatizo yako tu, lakini haya yanaweza yakafunika wengi. Hayo ya kwako unayoyaona, mbona hivi, mbona hivi, yanaweza yakafunika wengi na hakuna atakayevuka akimbie. Ndivyo ndoto inasema tafsiri yake. Hakuna atakayevuka akimbie, na wakati maji yakiwa na nguvu yamemaliza kila kitu, ukaona mtumishi Martha anakwambia naye kitu kama hiki kinaenda kupita kwa kutuliza kila kitu. Ndoto ikaisha. Sababu zikishagusa familia, ukoo, kizazi, mtu mmoja huwezi kuibeba kama ilivyo kulingana na kizazi tulicho nacho na watu tulionao wakati huu na majira na nyakati. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiitafsiri unaitafsiri kwa mafungo kulingana na nini? Na nyakati tulizo nazo, kwamba isilete vurugu kwa ukoo huu ama kwa mtu yule, ama kuzusha uhasama wa yule mtu na huyu kulingana na tabia yeye. Ndio maana unaweza ona zingine nazifunga kwa sababu najua nikiifanya hivi kama ilivyo itakuwa ni kesi kwa kesi, kwa sababu ndoto hayo inatakiwa iwe wazi. Lakini ndoto kama hii, kwa kuwa hao wapo eneo hili, ninaelewa ya kwamba inatakiwa wasonge mbele ili haya yote wanaoyaona kwenye macho yao yaweze kunyamaza. Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Isaac Robinson. Niliota ndoto, nilimwona Miriam anachukua fedha chini. Alivyokuwa anachukua fedha chini akawa ameondoka. Alivyorudi akawa amenunua kibegi cha ngozi, leza kabisa, ikahama. Niko na dori, ikahamia maeneo ya kijijini. Sasa baadaye nikasikia kama mtu anapigwa, anasema nisaidie. Sasa nikawa najiuliza hii sauti inatoka wapi? Baadaye akaita mara ya pili, Baba Dori nisaidie. Nikasikiliza ile sauti, nikaona sauti ilikotokea. Nilivyomfuata ni pale pale maeneo ya kijijini na karibu na kanisa la TAG. Nikamkuta Miriam anapigwa na mume wake na mkanda wa ngozi. Sasa aliyepigwa na mkanda wa ngozi, nikasema sikubali, kwa nini nampiga? Nikafika yule mume wake ananiambia usinisogelee.
Kabla hujaenda mbali, naifunika hiyo ndoto, naifunika. Nina maana ya kuifunika. Na yule mtoto yule niwaonye kama wazazi hapa humu ndani, hata siku moja msije mkamwachia aende kwa mtu au alale nje ya mikono yenu. Yule mmemzaa nyinyi, lakini si wa kawaida. Na nimefunika kwa sababu mlipomwachia aende kwa mtu huyu, kuna vitu vingi vimeharibika katika nyumba ya mtu huyu. Nyinyi mnaye, ni wa kwenu, mmemzaa, ni damu yako, ni yai la yule mama, lakini Mungu ndiye anawajua watu. Yaani taarifa iliyorudi sasa kwa wahusika, hicho kitoto cha wapi kilichofika mle kuanza tena mazingira ya watoto kwenye nyumba ambayo tulishasema haiwezi kuwa na watoto. Ndio maana nimekwambia ule mtoto humu ndani humu, ili ni hema la Bwana, lakini msije tena kumwachia aende kwa mtu kulala huko, ni wa kwenu. Sawa? Ehe. Yaani imezusha mtafaruku mkubwa nje sasa ya mimi si hujamaliza, nimekwambia tu naifunika, lakini nawaonyeni usimwamini mtu kumpa yule mtu. Yeye anajua watu wote humu ni wema na watu ni wema, lakini vita walivyo navyo msimhamishie yule bado mdogo. Yaani huku alikoenda kwa huyu kuna shida kubwa imeamka kule nyuma ya pazia. Ilikuwa inakuonyesha kama kijijini kwenu, ehe, lakini sio kijijini kwenu. Wanajiuliza hiki kitoto cha Kigoma hiki kinakujaje Kwa watu ambao hatuingiliane nao, sio watamii wetu, kitendaje huku kuleta huyu awe na watoto? Nani kasema hiki? Ndio maana nimefunika, lakini huyo ni wa aina yake, mwache tu awe anakuja, hiyo naifunika, kwa sababu akirudi tuseme mara ya pili na mara ya tatu kwenye nyumba ya mtu huyo, yaani ni kama vile ni yale mafuriko aliyokuwa anayaona ayaone sasa kwa macho. Yule akienda tena kalala kwa huyu mara ya pili na mara ya tatu, yule mtoto maana alimwangalia akastaajabu kumuona yule huyo mtu, yaani hisia sasa zikaamka ndani yake kwamba kumbe inatufana sisi, na japo hilo walishaliua ndani ya moyo wa muda mrefu. Sasa najiuliza, huyu imekuwaje wazazi wa amemtoa wapi mtoto? Mimi mwenyewe nisingeruhusu aende, lakini basi ikuliibia, acha iende hivyo hivyo, lakini iwe marufuku kumwacha yule mtu aende tena kwa mtu. Usimuuzie vita vya mtu au na hisi hivi vitakuwa vya mwisho, kwa sababu watataka kuvihamishia kwake, kumbe vita vya yule haviko kwenu nyinyi, vita vya yule viko hapa hapa anapopita. Hata waye mtumishi, sijue nini na nini mtumishi, aha, vita vyake viko hapa hapa alipozaliwa kwenye madhabahu. Ila niwaonye tena, narudia, msifanye siku nyingine kitu kama hicho. Mwache akue, aichague njia yake, na ana njia mbili, kwa sababu yule ni kama sisi watu wazima, lakini ni mtoto, ni mwakilishi wa watoto wa lugha, rangi, kabila, taifa duniani. Mtu mwingine, mzazi mwingine anaweza ona bwana Dorcas opo naye amezaliwa hapa, Emmanuel ule wachacha nao wamezaliwa hapa, lakini watu hawafanani. Ndio maana ndoto yako sio ndoto yangu, nyota yako sio nyota yangu, hatufanani. Kila mmoja ana ndoto yake na anatakiwa awe jinsi alivyo. Na hizi ndoto zinatafsiriwa sawa? Hapana. Zingine nimeziweka kwenye mabano kulingana na nini? Kulingana na tabia, nchi, watu na hali tulionayo. Kwa sababu ndoto ukiitafsiri hivi unaweza ukasababisha migogoro mikubwa kwa kutokujua. Uwe makini. Ukimkuta Mama Dorcas umdunde siku hiyo. Ruksa kabisa. Aha. Nani? Na yeye kama baba ndo aliruhusu, naona mkata kibao, namwambia acha ujinga. Akikupiga nakuja kuniambia. Nilimdunda kibao kimoja kwa sababu aliruhusu binti yangu kwenda kwa watu. Hivi Iringa inasimama inasema haiwezekani mtoto kusikika kwenye nyumba hiyo. Iringa kuna tutajua huko mbele ya safari, kwa sababu hapa tulipo Mungu anaenda kujibu maombi ya watu wake, anaenda kupigana vita vya watu wake, anaenda kuangusha. Mimi sisemi kwamba tu hivi hivi, mimi nikiwa natamka ninayo na neno ambalo lina uhakika. Anaenda kuangusha makundi ya watu, na wengine atakuwa anakuambia adui yako ule mkanyage kichwa chake. Amena. Ehe, najua Mama Robert ana experience hiyo. Aliogopa, lakini Mungu akiisha sema natoa huyu njiani, lazima atoke njiani. Na wewe usiogope. Ndoto ni sehemu yako ya maisha. Mtu asikudanganye ndoto isitafsiriwe. Lazima itafsiriwe. Kama itakuwa na maana ambayo ni lazima tuiachie kama ilivyo, tunaiachia kama ilivyo. Kama itakuwa ni ndoto ambayo inatakiwa kufunikwa, tunaifunika kulingana na taratibu zetu sisi wanadamu. Amen, amen, amen. Ila yenye ufunguo siwezi kuifunika, nitaisema kama ilivyo. Mungu wa mbinguni awabariki, muendelee kuota ndoto zinazowafaa, sio ndoto za kwenda kula na mbwa na nani na nani. Muote ndoto za maisha yako. Mbarikiwe.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517.
Usikose kufika, njooni wote.